Taratibu zote katika kuripoti kesi hiyo, mshukiwa yuko huru. Charlene Mwende na taarifa hiyo kwa kina.
Kazi ambayo sisi tumefanya kama viongozi, tuko na uhakika Mheshimiwa William Samoei Ruto hako mbele, lakini sasa tunataka tu cement support ya Mheshimiwa William Samoei Ruto na candidates wetu wote wa Kenya Kwanza, kwa sababu najua tumebaki na karibu takriban wiki 7 kufika katika uchaguzi. So tunataka kusolidify na kucement ile support ambayo tunataka kupatia Kenya Kwanza, kwa sababu sisi kama jamii ya mkoa wa Magharibi tunajua kwamba mahali jamii yetu imepata nafasi ni kwa Kenya Kwanza. Ukiangalia Mheshimiwa Musalia Mudavadi amepewa nafasi ya Prime Minister pale katika serikali ya Kenya Kwanza, huku kwingine hatuna nafasi yoyote. So sisi tunataka tuhakikishe na tuhimize watu wetu wote.
Visa vya dhuluma ya kijinsia visivyosuluhishwa si geni nchini.
Tukijaribu kufuatilia tunaambiwa kwamba kesi bado inaendelea, uchunguzi bado unafanywa na hatujui uchunguzi utafanywa mpaka lini.
Mwathiriwa ambaye ni msichana alinajisiwa mnamo mwezi Januari mwaka huu akiwa kidato cha kwanza na afisa wa polisi kutoka eneo la Magarini, kaunti hiyo hiyo ya Kilifi.
Na hii kesi tuliforward kwa IPOA na DCI, lakini tunashangazwa kwamba hakuna any action ambayo imechukuliwa na mtoto bado yuko rescue, lakini yule perpetrator bado anatembea free na hakuna arrest imefanyika.
Baada ya kudhulumiwa, kisa hicho kiliripotiwa kwa tume ya uchunguzi ya DCI ya kaunti ya Kilifi na vilevile tume ya IPOA, lakini kufikia sasa miezi 6 baadaye, haki bado haijatendeka na afisa huyo hajafunguliwa mashtaka hata baada ya wanaharakati wa haki wa eneo hilo kuandamana mwezi wa Machi.
Tunashangaa mpaka saa hii. Tulipaza sauti yetu mwezi wa tatu tukisema ya kwamba haki itendeke, na tukaona kweli investigation officers wamekuja kwa ground na wakafanya kazi yao inavyotakikana, lakini tunashangaa sasa tokea hapo mpaka saa hii kumenyamaza tena kimya. Tunaulizia IPOA, tunaulizia DCI, tunauliza all security officers waweze kutuambia ni nini mpaka saa hizi.
Wakiongozwa na Emmanuel Omondi, wanaharakati hao wanataka waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kuingilia kati ili kuhakikisha kuwa kesi hiyo inasikizwa na mshukiwa anafunguliwa mashtaka, wakisema kuwa wanazidi kupoteza imani yao kwa tume za uchunguzi.
Wacha sheria ichukue mkondo wake inavyotakana. Hii investigation ya 6 months inatushangaza mpaka sisi. Is it murder? Hata murder haiwezi chukua 6 months. Kwa nini hii imechukua 6 months mpaka saa hizi?
Msichana huyo sasa anasalia kuishi kwenye kituo kimoja katika kaunti ya Kilifi kinachowasaidia waathiriwa wa dhuluma ya kijinsia, huku akiuguza majeraha si ya kimwili tu bali pia ya kiakili kutokana na unyama aliyotendewa, akitarajia kuwa siku moja atarudi shuleni baada ya haki kutendeka.
Mtoto ako form 1, anatakana aende shule, saizi angekuwa ameenda form 2 this year. Mtoto hajakanyaga huu mwaka shule, hajaenda, natakana angekuwa form 2. Na tayari tushafika mwezi wa sita, ambao tayari tushafika nusu. Je, huyu mtoto ataenda shule saa ngapi?
Charlene Mwende, Look Up TV.